Kuna watu wanalia wametolewa kwa WhatsApp group. Sisi wote sasa tuko kwa WhatsApp group ya Chepsaita Marathon ya tarehe 7 Disemba, si ndio? Mumekubali tuingie kwa WhatsApp group ya tarehe 7 ya Chepsaita Marathon?
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo niwaulize wale wote, hata wale wanalia wametolewa kwa WhatsApp group, wakubali sisi wote tujumuike kwa Chepsaita Marathon WhatsApp group. Tuingie hapo, tuje tukimbie pamoja, tuache siasa za ukabila, tuache siasa za uchochezi, tuache siasa za kuwagawanyisha Wakenya kwa misingi ya ukabila. Hii mbio haina kabila, hii mbio haina dini, hii mbio haina umri, hii mbio hata haina rangi ya ngozi. Ndio umeona leo tumejumuika watu wa rangi zote, si ndio? Sasa Faruk, ili nisiseme siasa, wacha nikomee hapo. Lakini ile WhatsApp group ya Chepsaita iko open, hakuna mtu atatolewa. Pia ile WhatsApp group ya broad based government iko open, hakuna mtu atatolewa. Michezo iwe ni njia moja ya kuunganisha Wakenya, sababu mnaona hata kwa siasa zetu sasa tunafanya siasa ambazo ni za kuunganisha Wakenya. Mkiona Senator Eddie Oketch hapa, zimesikia alikuwa anasumbua rais na anatupigia kelele mingi Senate. Sasa Eddie Oketch tumeshikana vile tumetaka kushikana sisi wote kama Wakenya. And I want to encourage all of us that let us make use of sports as a factor, as a unifying factor to all the people of our country and even beyond our borders, because sports unifies all of us as Kenyans. When Kipchoge here wins in the marathon across the oceans and across the seas in the far places of the world, we all come together as Kenyans to cheer all our athletes. And the talent that we develop from Chepsaita is talent that will be the Kipchoges of years to come. Kipchoge wa kesho wako hapa. Vijana ambao watakimbia hapa mpaka watoto ndio watakuwa Kipchoge wa kesho na ndio watakuwa marathon world record holders wa kesho. Na tumaini ya kuwa tukifanya kazi pamoja tutaweza kufanikiwa. Nichukue nafasi hii nikushukuru Faruk na wahisani wetu wote, sababu hizi mbio za Chepsaita like all other sports zinaleta watu pamoja, na sisi wote tunajumuika hapa kutoka kona zote za Kenya sababu ya michezo, ili tusaidiane sio tu kwa mambo ya michezo, vile tumesema hata kukuza elimu sehemu hii. Na ndio nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Faruk sababu amekumbuka mahali alitoka, mahali alichezea akiwa mtoto mdogo, na sasa ako kwa serikali, akakumbuka kurudi nyumbani.
Kama Wakenya, imefika mahali lazima tufuate viongozi ambao wanatuunganisha, sio msingi ya kikabila, lakini ni msingi ya kuwa Wakenya pamoja. Ndio maana mimi leo hapa niko hapa na mimi ni mtu wa baba. Na kama mtu wa baba, leo baba na president wetu Ruto wako kule Amerikani. Na wameamua kwamba lazima Kenya ikuwe Kenya moja. Ili ile maendeleo inakuja hapa Chepsaita inaweza enda Migori na pia iende mlima. Na hii Kenya hatuna mlima moja, tuko na mlima mingi sana. Hapo Webuye kuna milima, Nyanza kuna milima karibu 100.
Hata hapa.
Hata hapa kuna milima, tunaenda kuingia kwa milima. Sasa tusi divide Kenyans kwa basis ya mlima. Tunataka mlima, tunataka river kidogo pia tunataka hapo. We need the lake, we need everybody together. So let's have one Kenya that we can be one people, where development is not in the basis of where you come from, but development is the basis of building one family called Kenya.
The only equalizer in this country is sports. And I want to thank the government of Kenya Kwanza. Kwamba it is the only government that has now been interested in promoting sports in this country. I've been around for a while, and the allocation of the budget to the Ministry of Sports has always been meager. This is the only time that the executive has known that for us to deal with the issues of Gen Zs, we must invest in sports So that we make them occupied and have the energies that is right and directed to the right place. Kwa hivyo nataka kushukuru wote mliofika hapa na niwaambie kwamba kama serikali mwaka wa financial year huu tunaenda kujenga 30 sports academies courtesy of our president who values sports in this country. And then in the next financial year, we shall do another 30, and we shall make sure that the whole 290 constituencies will have sports academies so that we do not over-rely on athletics only. We know there are other Kenyans who have other talents, and we want to tap on that talent.
WhatsApp ambaye tuko naye hapa ni ya Kenya yote. Mwenye anajitoa au ukijitoa hapa utaenda wapi? Si utabaki peke yako? Si namna hiyo? Mungu awabariki, asanteni sana.
Kwa hivyo nataka ning'arishe sehemu hii na sehemu ya magharibi. Bungoma ni hapa chini, Kakamega ni hapa, Nandi ni hapa. Sisi wote tutembee kama Wakenya, na tunataka nyinyi watoto mkimbie na muende mtuwakilishe. Mlipokuwa mwaka jana Kimani, watoto wa sehemu hii ndio wamekuwa number 1 katika michezo ya nchi yetu ya Kenya, wametoka sehemu hii. Hata wengine sasa wamevuka mipaka, wameenda Tanzania, Uganda, na tunatarajia wataenda mpaka Amerika. Kipchoge amesema kwa lugha ya kirahisi kwamba inatuunganisha sisi kwa maisha ya kesho.
Kuna watu wanalia wametolewa kwa WhatsApp group. Sisi wote sasa tuko kwa WhatsApp group ya Chepsaita Marathon ya tarehe 7 Disemba, si ndio? Mumekubali tuingie kwa WhatsApp group ya tarehe 7 ya Chepsaita Marathon?
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo niwaulize wale wote, hata wale wanalia wametolewa kwa WhatsApp group, wakubali sisi wote tujumuike kwa Chepsaita Marathon WhatsApp group. Tuingie hapo, tuje tukimbie pamoja, tuache siasa za ukabila, tuache siasa za uchochezi, tuache siasa za kuwagawanyisha Wakenya kwa misingi ya ukabila. Hii mbio haina kabila. Hii mbio haina dini. Hii mbio haina umri. Hii mbio hata haina rangi ya ngozi. Ndio umeona leo tumejumuika watu wa rangi zote, si ndio? Sasa Faruk, ili nisiseme siasa, wacha nikomee hapo. Lakini ile WhatsApp group ya Chepsaita iko open, hakuna mtu atatolewa. Pia ile WhatsApp group ya broad based government iko open, hakuna mtu atatolewa. Michezo iwe ni njia moja ya kuunganisha Wakenya, sababu mnaona hata kwa siasa zetu sasa tunafanya siasa ambazo ni za kuunganisha Wakenya. Mkiona Senator Eddie Oketch hapa, zimesikia alikuwa anasumbua rais na anatupigia kelele mingi Senate. Sasa Eddie Oketch tumeshikana vile tumetaka kushikana sisi wote kama Wakenya. And I want to encourage all of us that let us make use of sports as a factor, as a unifying factor to all the people of our country and even beyond our borders, because sports unifies all of us as Kenyans. When Kipchoge here wins in the marathon across the oceans and across the seas in the far places of the world, we all come together as Kenyans to cheer all our athletes. And the talent that we develop from Chepsaita is talent that will be the Kipchoges of years to come. Kipchoge wa kesho wako hapa. Vijana ambao watakimbia hapa mpaka watoto ndio watakuwa Kipchoge wa kesho na ndio watakuwa marathon world record holders wa kesho. Na tumaini ya kuwa tukifanya kazi pamoja tutaweza kufanikiwa.
Kama Wakenya, imefika mahali lazima tufuate viongozi ambao wanatuunganisha, sio msingi ya kikabila, lakini ni msingi ya kuwa Wakenya pamoja. Ndio maana mimi leo hapa niko hapa na mimi ni mtu wa baba. Na kama mtu wa baba, leo baba na president wetu Ruto wako kule Amerikani. Na wameamua kwamba lazima Kenya ikuwe Kenya moja. Ili ile maendeleo inakuja hapa Chepsaita inaweza enda Migori na pia iende mlima. Na hii Kenya hatuna mlima moja, tuko na mlima mingi sana. Hapo Webuye kuna milima, Nyanza kuna milima karibu 100.
Hata hapa.
Hata hapa kuna milima tunaenda kuingia kwa milima. Sasa tusi divide Kenyans kwa basis ya mlima. Tunataka mlima, tunataka river kidogo pia tunataka hapo. We need the lake, we need everybody together. So let's have one Kenya that we can be one people, where development is not in the basis of where you come from, but development is the basis of building one family called Kenya.